Hapo nikaenda Nyasa na leo niko Songea mjini. Nikitoka hapa nitakwenda Namtumbo moja kwa moja Tunduru. Kwa hiyo Wanambinga, mimi nawashukuru sana, nashukuru maandalizi ya mikutano yote, lakini nawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi kila ninapokanyaga. Asanteni sana. Shukrani ya pili, shukrani nyingine ni kwa kuniletea kijana wenu Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye mimi naye ndiyo tunachanja mbuga kupita kuomba kura ili tupate ridhaa tuendeshe nchi hii kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Na washukuru sana. Mwenyewe amejieleza vizuri mote alimopita, alivyokuwa mpaka akafika hapa. Na washukuru sana Wanambinga. Lakini nataka niwaambie kwamba huyu ni kiongozi mwenye sifa tosha za kiuongozi. Kweli nawashukuru sana Wanasongea. Ndugu zangu, nimefurahi pia kurudi tena mkoani Ruvuma na kuona maendeleo makubwa yaliyofikia katika mkoa huu kwenye sekta mbalimbali, sekta za maendeleo ya kijamii, sekta za uzalishaji na sekta ya miundombinu. Nashukuru sana. Lakini kabla sijaendelea, nimepata taarifa ya kutokea vifo pale Tunduru kwa ndugu zangu wachimbaji wadogo. Ajali imetokea, watatu wamefariki, mmoja amepona. Naomba tuwaombee wale watatu waliofariki kwa dakika moja, kila mtu kwa imani yake, tuwaombee safari njema, na yule aliye hospitali tumwombee apone kwa haraka. Wagombea wa ubunge wamesema mengi ambayo tayari yalishafanyika ndani ya mkoa wa Ruvuma. Wamesemea sekta za afya, elimu, maji, umeme, kilimo na sekta ya miundombinu. Wamesema yote. Mimi langu leo nitagusa kijuujuu tena kimkoa, sitakwenda tena kwa jimbo maalumu. Najua mambo ya Songea hapa, mgombea ubunge ndugu yangu Ndumbaro alishayasema vizuri. Sasa nitakwenda kimkoa na niseme kwamba kwenye sekta za jamii, maji, elimu, afya, umeme, tumekwenda zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi, zaidi ya tulivyotakiwa kwenye ilani ya uchaguzi. Kwenye maji kuna miradi mingi inaendelea kutekelezwa, mingi ndani ya mkoa huu, na itakapokamilika tunatarajia kupita kile kiwango tulichoelekezwa na ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo bado miradi inaendelea, maji yatapatikana. Niwaombe tuwe wasamilivu, tutoe msaada kwenye utekelezaji wa miradi ile iliyoko maeneo mbalimbali, ili mawakandarasi wale wafanye kazi zao vizuri na maji yapatikane. Kwenye elimu, kama ilivyosemwa, ujenzi wa madarasa, shule mpya, lakini pia kuendelea na elimu bila malipo. Lakini pia mgombea ubunge wa jimbo hili aligusia ujenzi wa tawi la Songea, chuo kikuu cha uhasibu Arusha. Nataka kuambia hiki chuo kitakamilika, kitajengwa na kitakamilika, na kitakapokamilika kitakuwa kinachukua wanafunzi 10,000 kwa mkupuo mmoja, na haya ni maendeleo makubwa sana. Ni fursa nzuri sasa kwa wana Ruvuma kuwa wahasibu. Chuo kiko hapa, chuo kiko hapa, kitachukua watu 10,000 kwa mkupuo. Naomba mkitumie vizuri. Lakini katika hatua nyingine tunatarajia kuwa na ujenzi wa chuo cha walemavu kule Liganga Peramiho, kwa ndugu yangu Jenista. Kule nako tutajenga chuo hiko Ahadi yetu ni kukikamilisha ili kiweze kufanya kazi inayokusudiwa. Ndugu zangu, kama tulivyoahidi kutekeleza mkakati wa nishati safi, na katika kutekeleza mkakati wa nishati safi tumefanya kama nilivyosema zaidi tulivyotakiwa kwenye ilani. Ilani ilituambia ikifika 2025 vijiji vyote viwe vina umeme, lakini serikali iko kwenye vitongoji tunaunganisha umeme, na takriban vitongoji nusu vya Tanzania tayari vimeshaunganishwa umeme. Tunaendelea kumalizia hiyo kazi, lakini tunafanya hivyo kwa sababu tuliahidi kila wilaya kuwa na kongani za viwanda, na tunataka tutakapoanza kuweka kongani za viwanda umeme huo umeshafika, na ndio maana tunakwenda kwa kasi namna hiyo.